Praise the Lord. I'm saved this afternoon and I love Jesus Christ as my personal Savior. My happiness is I'm going to heaven. Furaha yangu ni kujua Yesu akija, hata leo sitakosa kuona mbingu. Hallelujah.
Amen.
Today we are speaking about delight yourself in the Lord. Delight yourself in the Lord. For visitors, my names are Pastor, Reverend, Mama Grace, Mama Emmanuel, Mama Presence, Holy Spirit Church. I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Delight yourself in the Lord. Psalms chapter 37, verse 1. It says, "Do not fret because of evildoers, none be envious of the workers of iniquity." Verse 2, "For they shall soon be cut like the grass, and wither as the grass herbs." Verse 3, "Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on his faithfulness." Verse 4, "Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart." Verse 5, "Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass." Verse 6, "He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday." Verse 7, "Rest in the Lord and wait patiently for him. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked shame to pass." Verse 8, "Cease from anger and forsake wrath. Do not fret, it only causes harm. For evildoers shall be cut off, but those who wait upon the Lord, they shall inherit the land.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa kwanza. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Mstari wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike kwa wale wanatenda mabaya. Usitete, usihusike, usilalamike kwa wale wako kinyume na maisha yako, wale wanakupiga vita kazini, wale wanakupiga vita mahali umeolewa, wale wanakupiga vita mahali umezaliwa. Usikasirike kwa ajili yao. Endelea.
Mstari wa pili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mstari wa tatu.
Endelea.
Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mstari wa 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Hallelujah.
Amen.
Trust in the Lord. Trust in the Lord. Hata kama hali iko namna gani, mwamini Mungu anaweza. Hata kama umepitia nini, unaona nini, mateso yamekuwa haji, vita zimeinuka haji. Trust in the Lord. Tenda mema. Sikiza Roho Mtakatifu wa Mungu. Usikasirike, usitete, usihusike. Praise the Lord.
Amen.
Hapo chini inasema verse 7, rest in the Lord and wait patiently for him.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe ungojee kwa subiri.
Hallelujah. Hallelujah.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Praise the Lord.
Amen.
Ngojea Mungu. Haijalishi umefinyiliwa wapi. When Peter and John, they were preaching the true gospel of Jesus Christ, walipitia mengi. Wakati waliponya the lame man, walianza kupigwa vita, vita ziliinuka. Praise the Lord.
Amen.
And the Bible says, Christian united in one spirit to pray for the church. This is the high time to pray for the church.
Amen.
This is the high time to stand for the gap of your sisters, of your brothers in Christ, in Jesus' name.
Amen.
Sio wakati wa kukasirika, sio wakati wa kupigana vita, sio wakati wa kunungunika. Ni sawa. Unaona mambo hayaendi mazuri, unaona vita zimeinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilipigiwa simu, nikaitwa mahali pa kifahari. And I thank God one of you dreamt. Alikuwa ameota ndoto, nimenyang'anywa gari yangu. Na wakati niliitwa mahali pale, kwa sababu tulikuwa tumechaguliwa watu 15, nilipoenda nikaamka, nikatengeneza nguo, nikapika pasi na nikaprepare kila kitu yote. Nilipoenda kulala nikaomba, nikaambia Mungu nataka jambo moja, ninenee. Is this your will? Niende mahali pale pa kifahari. Is this your will? Nikakumbushwa ile ndoto. Nikakumbushwa ile ndoto. Praise Jesus.
Amen.
Na kwa maana kuna mahali tulikuwa tunakutana ndio tuchukuane na wale tulikuwa tunaenda na wao. 5. Nilipoamka, I consulted two people. Wakaniambia, "Pastor, unakumbuka ile ndoto?" Nikamwambia ndio sababu nimekupigia simu. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikawahi furahia saa zile unaitiwa mazuri. Sio kile lote unaona nzuri ya kufanya uinuke. Praise the Lord.
Amen.
Inaweza kuwa ni ya kukuzima, inaweza kuwa ni ya kukumaliza, inaweza kuwa ni ya kuua kile kizuri Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Be very much careful in these last days. Praise the Lord.
Amen.
When you stand for the truth of Jesus Christ, the devil is not happy with you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikatumia wale tulikuwa tunaenda na wao message, nikawaambia mimi siendi. Nikatumia wisdom, nikawaambia sisikii vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tulikuwa tunaenda kupewa pesa. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza hapo chini vile Biblia inasema. Inasema, the wicked plots against the just and gashes at him with his teeth. The Lord laughs at him, for he sees that his day is coming. The wicked laugh. The wicked have drawn the sword and have bent their bow to cast down the poor and needy, to slay those who are of upright conduct.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa 12. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
Hallelujah. Praise the Lord. The just.
Amen.
Watesi wako. Wakati Peter and John healed the lame man ambaye alikuwa amezoea kukaa kwa nje ya kanisa, apewe tu apokee. Walipigwa vita. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipigwa vita. Vita iliinuka. Ni kwa sababu walikuwa wanahubiri the true gospel of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakasimama imara, hawakuitikia kucompromise. Walimwambia the lame man, hatuna pesa, lakini katika jina la Yesu amka na utembee, utembee. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni nyakati za mwisho, na ni wale tu wako na Roho Mtakatifu wa Mungu, ni wale wanatembea kwa Roho Mtakatifu wa Mungu watajua nyakati za mwisho. Usiku na mchana, imani yako Na imani yako itajaribiwa na mtu ako mbali na yule ako karibu na wewe. Ni wewe tu uliye na Roho Mtakatifu wa Mungu utajua na usubiri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A little that a righteous man has is better than the riches of many wicked. For the arm of the wicked shall be broken, but the Lord upholds the righteous.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa 16. Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wasio haki wengi.
Yes. Whatever God has blessed you with, rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord.
Amen.
Kile kidogo Mungu amekubariki nacho ambacho ni jasho lako, furahia.
Amen.
Tosheka. Wacha kuona wengine wameinuliwa. Wacha kuwasikilia wivu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waligharamia wakafika mahali wamefika, kama wamefika kwa njia za Mungu. Lakini kama hawajafika kwa njia za Mungu, ole wao. You should not judge them. Forget about them. Praise Jesus.
Amen.
Wewe kile kidogo Mungu amekubariki nacho, mahali Mungu amekufikisha kwa haki, simama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Though he falls, he shall not be utterly cast down. For the Lord upholds him with his hand.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa 23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 24. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtengemeza.
Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
The step of the righteous. The step of the righteous is hot. Yani kila hatua unachukua kwa maisha yako, kwa kazi ya mikono yako, Mungu atakuelekeza kwa njia zake. Hata ukiteleza, Mungu ataitikia uanguke katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana utaita kwa biashara yako, lakini hautaanguka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu atakushikilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama utaitikia Roho Mtakatifu wa Mungu akuongoze, kama utaitikia Roho Mtakatifu wa Mungu akukemee, kama utaitikia Roho Mtakatifu wa Mungu akuelekeze kwa njia zake, hautaanguka katika jina la Yesu.
Amen.
Hautapotea katika jina la Yesu.
Amen.
Utasikia wengine walianguka, wengine walishindwa, ni kwa maana ya tamaa. Lust. Last Sunday nilihubiri about lust. Wengi Wakristo wengi wameanguka, wamepotea kwa sababu ya lust, tamaa. Tamaa. Unaona mtu amegharamia, amefika mahali amefika, na wewe unakuwa na tamaa, unaingia kwa dunia. Simama imara. Daudi akasema, nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki Mungu amemwacha.
Amen.
Tusomee.
Kitabu ni Zaburi 37 mstari wa 25. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Mstari wa 26. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa.
27.
Mstari wa 27. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Mstari wa 28.
Hapo. Praise the Lord. Daudi akasema nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki Mungu amemwacha. Praise the Lord.
Amen.
Wanadamu wanaweza kuacha, wanadamu wanaweza inuka kinyume na maisha yako, wanaweza inuka kinyume na biashara yako, wanaweza inuka kinyume na wito wako, lakini kama utasimama imara kwa njia za Mungu, Mungu atakuacha katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atatengeneza njia katika jina la Yesu.
Amen.
Vita itainuka, na kwa sababu utasimama kwa haki ya Yesu, Mungu ataitikia hiyo vita ikumalize katika jina.
La Yesu.
Amen.
The Bible says, many are the troubles of the righteous, but God will deliver them from all. Mengi ni mateso ya wenye haki, lakini Mungu atawakomboa kwa yote. Hakuna moja Mungu ataacha ikuangamize. Hakuna moja Mungu ataacha ikumalize. Hakuna moja Mungu ataacha. Hakuna. Mengi ni mateso. Utateseka, utakataliwa, utapigwa vita, utainukiwa, lakini kama utatembea kwa haki, utatembea kwa njia za Mungu, Mungu ataitikia hiyo vita ikumalize katika jina la Yesu.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
The Bible says in the book of Job, chapter 20, kuanzia verse 5 ukiteremka hapo chini, Job. It says, do you not know this of all? Since man was placed on earth, verse 5, that the troubling of the wicked is short, and the joy of the hypocrites is but for a moment. Verse 6, though the haughtiness mounts up to the heavens, and his head reaches to the clouds. Verse 7, yet he will perish forever, like his own refuse. Those who have seen them will say, where is he? Verse 8, he will fly away like a dream and not be found. Yes, he will be chased away like a vision of the night. Verse 9, the eyes that saw him will see him no more. None will his place beyond his anymore.
Kitabu ni cha Ayubu sura ya 20 na nitarudia. Kitabu ni cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 5. Ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotevu ni ya dakika moja tu.
Hallelujah. Hallelujah. I love this.
Mstari wa 6. Ajapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikilia mawinguni. Mstari wa 7. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Mstari wa 8. Ataruka mfano wa ndoto, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku.
Hallelujah.
Amen.
Shangwe, shangwe ya watendao mabaya. Walisema hutaifanikiwa, walisema hutaifurahia kwa wokovu, walisema hutaifurahia kwa ndoa yako, walisema hutaifurahia, hutawahi hata kuwa na maisha ya kusema kuna Yesu anaishi. Ni kwa muda.
Amen.
It is for a while. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa muda. Wale wako kinyume na wateule wa Yesu. Praise the Lord.
Amen.
It's not the will of God. You remain righteous. You love Jesus. You serve Jesus in truth and spirit and remain in stagnation. That is not the will of Jesus Christ.
Amen.
The will of Jesus Christ is you to prosper.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The will of Jesus Christ is you to enjoy. The will of Jesus Christ is you to have peace. Wherever Jesus went, miracles, signs and wonders were performed. Hakuna mahali Yesu alienda akaacha watu wakiwa na shida. We represent Jesus. Yesu alienda mbinguni na akasema, wakati nilikuwa hapa duniani nilitenda mambo makubwa na makuu, na wale wananiamini watatenda makubwa na makuu kuliko yale nilitenda.
Amen.
Kwa nini hayatendeki kwa Kristo? Kwa nini hayatendeki kwa kanisa? Praise the Lord.
Amen.
Because of the wicked. Wanakuona, wanasema tutaona. Tutaona. Hallelujah.
Amen.
Thank God, the time of God is the best.
Amen.
Wakati wa Mungu ni lazima utatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati wa Mungu ni lazima Mungu atakuja atendee wateule wake katika jina la Yesu.
Amen.
Utawatafuta wale walikuwa kinyume na wateule wa Yesu Kristo. Utawatafuta wale walikupiga vita. Utawatafuta wale walisema utaendelea ukikaa kwa utakatifu. Utawatafuta wale walisema utaitulia. Kwa Praise the Lord.
Amen.
Watapotea kama mavi zao. Watapotea wale wanafanya mabaya. The wicked, the wicked, the wicked. Wale wanafanya mabaya. Let me tell you, stand for the truth of Jesus Christ.
Amen.
Stand. Simama kwa ukweli wa Yesu. Yeye sio mwanadamu anaweza hongwa. Mwanadamu anaweza hongwa aharibu jina lako. Mwanadamu anaweza hongwa akupige vita. Mwanadamu anaweza hongwa akuwe kinyume na wewe. But if you stand only for Jesus, Jesus will come for you in Jesus' name.
Amen.
Jesus will come to rescue you in Jesus' name.
Amen.
Jesus will come to make a way for you in Jesus' name.
Amen.
Jesus will meet the desires of your heart for the glory and honor of his name in Jesus' name.
Amen.
Fear not. The Bible says, fear not. Usiogope tena. Mwambie Jesus, I love you. I surrender to you. Mapenzi yako yatimie kwa biashara yangu. Nani alikudanganya akakwambia unapaswa kufungua hiyo biashara na huwezi fanikiwa? Tumeahidiwa tutabarikiwa, kazi ya mikono yetu itabarikiwa. Tumeahidiwa kutoka kwetu na kuingia kwetu kumebarikiwa. Tumeahidiwa sisi ni vichwa na sio mkia.
Amen.
Tumeahidiwa kuna uchawi utafarudi kwa watoto wa Mungu.
Amen.
Ile shida uko nayo ni kukasirika. Ambia mwenzako wakati wa machozi wa vita cheka. Usiongee, ni wakati wa COVID-19. Hallelujah.
Amen.
Cheka. Nyamaza kimya. Subiri. Ngojea Yesu. Simama kwa haki ya Yesu.
Amen.
Nyamaza. Wacha kulia. Ni sawa, saa zingine machozi inaweza toka. Lia kidogo. Na umwambie Mungu ni asante. Ambia Mungu nakupenda. Wajua roho yangu inapenda haki. Wajua roho yangu inapenda kufanya mapenzi yako. Unajua roho yangu inapenda kusimama kwa haki yako. Unanijua Yesu. Mwanadamu anaweza kosa kunijua, lakini wewe umeniokoa, umenikomboa, umeniosha na damu yako ya thamani. Unanijua. Praise the Lord.
Amen.
That's why the Bible says, semwa na usisemeke. I love that. I love that. Semwa na usisemeke. Wacha watu wakuseme. Wacha watu waharibu jina lako. Wacha watu wapake jina lako mafi. Lakini Biblia inasema the wicked utawatafuta utawaona.
Amen.
Watendao mabaya hautawaona.
Amen.
Watapotea. Hutawaona tena kwa hiyo biashara yako. Hutawaona tena kwa hiyo kazi. Yaani hutawaona tena wakifika ndoa. Unajua kuna watu waliapa wakasema hutawahi jenga. Let me tell you, utajenga nyumba ya kifahari.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Kuna watu walisema hutaifurahia kwa ndoa. Kama kuna mtu atafurahia kwa ndoa ni wewe na mimi. Oh my God, I can feel the presence of Holy Spirit.
Amen.
Na hizi nguvu za Mungu. Let me tell you, those who curse you, wale walikulaani watashangaa ukiitwa mbarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wale walisema utafanikiwa watashangaa ukiwapea na utawakopesha katika jina la Yesu. Wale walisema utakaa kila wakati, watu wakisema huyu anasema ameokoka nini, watakuja kwako waokoke katika jina la Yesu. Watakuuliza unaenda wapi katika jina la Yesu. Watafurahia wokovu wako katika jina la Yesu. Watachangia kwa familia yako katika jina la Yesu. Ni kwa maana you are chosen of the Lord in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Hautawaona tena. Umeaibika miaka mingi. Watu wamekucheka miaka mingi. Umepata aibu miaka mingi. Ukisimama kwa haki, ukisimama kwa njia za Mungu, wakati wa Mungu umefika akupanguza machozi.
Amen.
Wale walisema hutawahi olewa watashuhudia harusi yako katika jina la Yesu Kristo. Wale walisema hutazaa watakuja kushika mtoto wako katika jina la Yesu. Orima sendere bakori bozeke. Rima mama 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 mama. Riko borima sindiri bakori bozika. Rikiri masindiri bakori bozika. Ninakufungua mahali ulifungwa katika jina la Yesu. Nafungua maisha yako katika jina la Yesu. Nafungua ndoa yako katika jina la Yesu. Nafungua sawa tumbo yako katika jina la Yesu. Nafungua biashara yako katika jina la Yesu. Mahali ulilaaniwa na nena baraka katika jina la Yesu. Orima sindiri bakori bozeke. Rikori masindiri bakori bozika. Mahali ulichekwa utakaribishwa katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kitakuwa juu yako katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Simama. Simama. Enda mbele za Mungu. Simama, enda mbele za Mungu. Mwambie Mungu nakupenda. Mwambie napenda Roho wako Mtakatifu.
Napenda njia zako za haki.